La pili, ndani ya mkoa wa Dodoma haijapata kutokea. Tumemimina trilioni 9 na bilioni 500 kwa miradi 3093 ndani ya mkoa wa Dodoma. Jengine, mbali na kuongeza majengo na kuipandisha hadhi hospitali ya Benjamin Mkapa, wilaya za Dodoma sasa, Bahi, Chamwino na Kondoa wana hospitali za kisasa za wilaya ambapo vipimo vyote vinapatikana huko, na tunamalizia Chamwino na Kongwa na wenyewe watakuwa hivyo hivyo, vipimo vyote vinamalizika hospitali ya wilaya. Jengine, tumejitahidi kufungua fursa za ajira, kuvutia uwekezaji, kujenga viwanda, viko ambavyo vimefunguliwa, viko ambavyo viko kwenye hatua za kumalizwa. Lakini pia fursa za wafanya biashara wadogo wadogo. Ujenzi wa soko lile ni jambo kubwa katika kutengeneza ajira za vijana wetu. Mengine yamesemwa hapa, barabara ya mzunguko, lakini pia SGR imefungua Dodoma kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Biashara imekuwa kwa kiasi kikubwa ndani ya mji wa Dodoma. Ndugu zangu, pamoja na hayo, amesema mbunge mmoja hapa, umeme tayari tunaendelea na kazi ya kumaliza vitongoji ili kila mtu aweze kupata umeme wa kujimurika, wa kufanyia kazi, wa kulinda usalama wa maeneo yetu. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza kabisa shida ya maji kupitia mradi mkubwa utakaotoa maji Ziwa Victoria hadi hapa Dodoma. Lakini la pili, tunakwenda kumaliza ujenzi wa bwawa la Farkwa ambalo litasaidia kuleta maji hapa Dodoma. Lakini jambo jingine, umeme. Umeme wakati mwingine mdogo, lakini pia unakatika. Tumejipanga kujenga njia ya kusafirishia umeme kutoka Chalinze hadi Dodoma ili tupate umeme mkubwa wa kilowati 400 na Dodoma iwe ya viwanda. Dodoma kazi zote zisisite kwa sababu ya umeme. Jengine kubwa ndani ya Dodoma, tunakwenda kumaliza uwanja wa kimataifa wa Msalato, na ni matumaini yetu ifikapo mwaka 2027 wale watakao kuja kufanya mazoezi ya AFCON hapa Dodoma watue Msalato, mambo yao yamalizie pale.